Ikiwa ni siku 15 sasa tangu waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki kuagiza kusitishwa malipo ya mkandarasi anayejenga miundombinu ya mnada wa Ndelema wilayani Handeni mkoani Tanga kwa kushindwa kufanya kazi kwa wakati, agizo lake limetekelezwa huku ujenzi ukiendelea kwa kasi. Waziri Ndaki alitoa maagizo hayo kwenye ziara yake ya siku moja ya kikazi wilayani Handeni mkoani Tanga iliyofanyika Aprili 23, ambapo alitaka ujenzi kufanyika haraka. Hapa mkuu wa idara ya maendeleo ya mifugo na uvuvi mji Handeni Zakaria Swai anafafanua kuhusiana na kuendelea kwa ujenzi huo.
Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, kazi inaendelea vizuri sana kwa usimamizi wa Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Handeni, wanapeleka hii kazi vizuri na usimamizi uko vizuri na kazi inaendelea. Jamvi limeshaanza, maboma yameshaanza kukarabatiwa na ukuta ni kama mnavyouona umeshapanda. Hii kazi ilitakiwa ikamilike mwishoni mwa mwezi wa 5. Labda itategemea na kasi ya mafundi kufanya hii kazi kwa sababu wako site.
Mkurugenzi kampuni ya Notratech Limited inayojenga ukuta huo, Mhandisi Charles Kinguza, amesema mpaka sasa ujenzi umefikia asilimia 40 kutoka 28 za awali na unaweza kukamilika mwisho wa mwezi huu, huku wakiendelea na ujenzi wa ofisi.
Naahidi kwamba kazi itaisha ndani ya muda kama mkataba wangu unavyosema. Kulikuwa na changamoto kidogo ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Sasa changamoto zimeisha na ndio maana naona progress ya kazi imeenda vizuri kutokana na last time walipokuja. Mradi umeshafika asilimia 40 mpaka sasa. Tumeanza kupandisha kuta, tumeanza kujenga jengo la ofisi. Tunamalizia kumwaga zege ya hiyo beam, cliff beam, alafu baada ya wiki moja itakuwa fence itakuwa imeshaisha.
Wakati huo huo, mfanyabiashara kutoka Himo Robert Shayo amesema mnada umekuwa mgumu kwani wamepandishiwa bei ya kusafirisha mifugo kutoka 600,000 ya awali mpaka shilingi milioni 1 kwenye marori kama anavyofafanua.
Lakini sasa hivi mtu anakuanzia milioni 900,000. Kila mtu analia vipuli vimepanda bei, mafuta yamepanda, na ukiangalia ni ukweli. Na sisi tunawasha gari kuja kupaka hapa, tumia mafuta unaotumia, ukimwangalia dereva bei anakuambia inabidi uriziki. Lakini
Dereva wa marori Haruna Athmani amesema changamoto inayowafanya wapandishe bei ni kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta na vipuli vya magari, hivyo ili wapate faida lazima kupandisha.
Nikipiga mahesabu hapa mimi nitoke Handeni mpaka Tanga inabidi nitumie lita 70. Hebu ipige lita 70, 3000 mara 280 mara 70 ni shilingi ngapi? Ni 97. Na hiyo gari itabakisha nini katika mlolongo wa safari yote nzima? Mimi napandisha kutokana na gharama ya mafuta. Mimi napiga kiwango cha mafuta kinavyokwenda.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wakatoa ushauri kwa serikali kupunguza baadhi ya tozo wanazoshikwa ili kuweza na wao kupata faida kidogo kuliko hali iliyoko sasa.
Sisi tunaomba serikali haya matozotozo mengine watupunguzie kidogo, kama haya maushuru wanayoweka, maleseni ya kusafirishia wanyama. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatuathiri katika biashara zetu.
Thamani ya mradi wa ujenzi wa ukuta wa Ndelema ni shilingi milioni 287 na tayari mkandarasi alishalipwa milioni 24 kwa kazi ya awali na unatakiwa kukamilika Mei 17. Mtazamaji, nyuma yangu ni ukuta ambao ulikuwa unasuasua ujenzi wake, ambapo waziri mwenye dhamana alifika eneo hili la Ndelema na kutoa maelekezo kuhakikisha mkandarasi anarudi eneo la kazi na kuianza mara moja. Kutoka hapa Ndelema, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.